Si tungesema amen. And after these things, the Lord appointed 70, 19, sorry. Behold, harakaye, look at this. Now it is Jesus talking. After he has received all the authority, he says this. Behold. By the way, ukiona mtu anasema behold, ako na wasiwasi. Si ni mtu ametulia. Ukisikia somebody ame clear their throat. I have always liked when we have sessions, haswa pahali wazee wako na kesi. Wameketi vizuri, alafu wanasema muki niwe ukaga na uhoro. Yaani mwenye anakuja ndiye anakujanga na nini? Na maneno. Semeni. Unaona hiyo authority? Si nyinyi ndio mmekuja. Semeni kilicho waleta. Sasa Yesu ametulia. Anasema behold, tizama, I give you, please brethren, I give you. Unasikia Yesu ameshatupea. High five to your neighbor, mwambie ushapewa. Remember this authority you can't buy. You can't purchase it. We have people in the book of Acts who wanted to buy this authority from Paul. Na akawarebuke vibaya sana. Walikuwa wamemwambia tuuzie hii power. Hii unatoa mapepo nayo. Paul akawaambia mshindwe. Because we cannot buy this authority. It is given to us by Jesus. Behold, I give you the authority to do what? To trample on serpents and scorpions and over all. I bless God for this. Over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Glory be to God. This is profound. This is intense. This is powerful. Glory be to God. Tushapewa mamlaka wa ndugu na wadada. It is in us in Jesus' name. Hey, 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 hallelujah. I am teaching we have the authority. And to a greater extent, we are not utilizing this authority. We are not maximizing on this authority. As I prepared this message, I told myself, I will utilize my authority to the maximum. Glory be to God. Hallelujah. Nilijiambia jana, mimi mamlaka nitaitumia. Na nitaitumia sawa sawa kwa sababu ninaye. Acha niwaambie kitu cha ukweli. Nimemsikiza mchungaji wetu mkuu hapa na ananishangaza kila siku. Jana katika hali yake ya kuongea alisema nilikuwa naenda Wilson na kodisha ndege. Anasema gari. Anasema tukutuku ama anasema bicycle ama anasema Uber. Anasema nini? Angalia mwenzako mwambie high five na ndile yako kubwa. And you know it's amazing. This man tells us ati naenda na kodisha helicopter na kulipia wazee tuna hey God, this is authority in exercise. And I tell you, brethren, in Jesus' name, we are going to exercise authority. Ah, hallelujah. Kwani wewe ndio ulilogwa na bicycle siku zote kaa kaa, hujui kuna magari? Glory be to God. Glory be to God. We've got authority in Jesus' name. Reverend, I mean Pastor Kipkuna here was saying, ukiwa na 10 million kwa your account, utakuwa unaona hauko sawa. Jana alisema hapo wale walikuwa. And this is authority in Jesus' name. Kwani wewe ndio uliokuwa uvange mtumba kila siku? Glory be to God in Jesus' name. I give you authority to trample on serpent. Listen. Kukanyanga nyoka sio mchezo. Juzi palionekana kanyoka pale kwetu, watu walikuwa wanaruka futi 10. Lakini Bible inasema sio kuruka, ni kufanya nini? Nawaambia ndugu zangu, tutakanyanga nyoka in Jesus' name. Bible haisemi utaruka, hizo shida utazikanyanga. Hiyo kansa ni kukanyanga, utaikanyanga. Hiyo poverty ni kukanyanga, si kuruka. Hayo mapepo ya pombe kwenu, wewe utaikanyanga. In Jesus' name. Because you have got authority. Even those weaknesses you have in yourself, those addictions, you gonna trample on them. In Jesus' name. Biblia haisemi hizo nyoka mtaziruka ama mtagonga kichwa, inasema mtakanyaga. Hey, ungekuwa mmesimama ningewaambia msimame. Na Sarakei akasema, akaimba wimbo akasema, Hizo vitu zote tutafanya nini? Tutazikanyanga, tumepewa mamlaka. Si Pastor Wycliffe alituongoza hiyo nyimbo hapa? Akasema warogi na nini na nini, tutafanya nini? Tutakanyanga. And the Bible says, not only scorpions, even serpents, which are snakes, and over all power of the enemy. The power of the enemy. Remember I told you power is force, and force is ability to push or pull. Sio ni physics nawafunza. But the Bible is saying we've got power over the devil in Jesus' name. If you are with me and you have some debts, ziambie na wakanyanga nyinyi madeni. Mi niko nazo jameni. I want to be debt free in Jesus' name because I have got authority in Jesus' name. Ati umekopa mshwari na nyingine hata, my God, may God help us in Jesus' name. We've got authority, and this is authority we have in Jesus Christ. Can I go a bit far, although I cannot finish? Let me make you something understand something else here. How do we manifest authority? This is where now practical comes in. I have one thing to like about the CBC. CBC is competence based education. Walibadilisha from CBC to CBE.
CBE.
CBE, which means what?
Competence based education.
This education is supposed to wait for four has a lot of practicals. Has a lot of, and I tell you, brethren, all theory minus practical is not effective. Labda hamkushika. Ukisoma sana kwa vitabu na usifanyishe kazi kwa mikono, bado hauko sawa. Bado hauko sawa. Can I make you understand? Last Friday I had an incident where I had talked with a lawyer because I have some legal issues. Na huyu lawyer niliongea naye akawa mkali kwangu sana. Akawa nini? Ah, simu niongelesha akawa akaniambia from where I sit. Hebu nikae muone. Hiyo nini ilinimaliza. Ati from where? Nikajiuliza kwani amekaa wapi? You know, he is sitting at a place of authority. Do you get what I mean? So akaniambia from where I sit, whatever you are telling me is irrelevant. Na sasa hizo nimeng'ang'ana na kizungu yangu yote na Kiswahili na Kikuyu. And he tells me it is what? Just because he's got some, please talk to me, he has got some what? Authority. But listen, the story turns sweeter. After he intimidated me that much, I also talked to my lawyer. I did what? When we talk to Jesus, he is our advocate. Glory to God. He's got power and authority. If you have a matter in court, kama uko na kesi, naongea Kiswahili sasa Pastor Murimi. Kama uko na kesi pale kotini, tafuta wakili ili akusimamie. Akusimamie. Maana wewe ukienda hapo na hiyo kizungu yako, kwanza utagongwa knockout na one jamaa. I like lawyers. By the way, I listen to cases even when I have none. Just to see how they talk. Unasikia ameingia anaitwa James Orengo. Aisha. Baadaye Kamino anaingia, Ndegwa Njiru ndiye huyu. And this panel, when they face you, even if you had evidence, it melts away. Because you don't have authority. And that's why God even demands of us that we get Jesus to be our advocate. Maana ile siku ya kesi, mimi na wewe hatuwezi face Mungu. Lazima kuwe na wakili anaitwa Yesu. Na ndio yule amesema ametupea nguvu na mamlaka na anatuita wana. He calls us co-heirs with him. Sisi hatuna kesi. So huyu wakili alikuwa amenitishia sana, nikatafuta wakili wangu. Hey. Wakili wangu akaniambia, hiyo sasa ndio nonsense. Ati amekwambia nini? Hiyo ndio nini? Nonsense. Tutapatana kesho. Na kweli wakapatana kotini Kiambu. Walipopatana, kabla wapatane akaniambia, uko hapo kwa kompyuta? Nikamwambia yes. Hebu ingia kwa kitu inaitwa, it is a wall for the advocates where you check their number, their practicing number. Ni mwanzo maundu maya. Akaniambia kwanza tafuta namba ya huyo wakili tu. Ati anaitwa nani? Nikamwambia. Akaniambia ingia kwa wall inaitwa something that has to do with advocates, eh? And then type his name in full. Kaka kaka kaka, nikatype nikagonga ta, ikasema null and void. Woo! Hallelujah. Yule wakili alikuwa ananitisha hajasajiliwa. Hana mamlaka. Pole kumtumia leo, lakini shetani hana mamlaka. Shetani hajasajiliwa. It is Christ who is registered. Glory be to God.
Nikaanza kujijaza kwa nyumba, nikasema ah, ya, ya. And then my advocate told me, let me face him tomorrow. I can show you the photo of that man. Kwa sababu my advocate was candid enough to take his image. Kumbe jamaa ni student. Ati ni nani? Ni student wa law. Anafikiria ata practice inaitwa nini? Eh? Attachment na madhi. Hey, hey! Glory be to God. Walipokutana kotini, kitu ya kwanza, huyo wakili wangu akaniambia, nimepiga simu nikashtuka. Nimepiga simu nikafanya nini? Kwa sababu yule mtu amechukua simu ndiye huyo nimekutumia. Jamaa amevaa ragged jeans, ako na sport shoes, ako na kofia imewekwa kando na anakaa kando kabisa, kwa sababu yeye ni mwanafunzi. Kumbe hata alikuwa amejificha hapo nje ya court, hataki kuingia. Akaanza kuambia wakili wangu tusiingie, I'm not yet registered. Na hapo nikashinda, nikashinda, nikasema wow, glory be to God. Listen, when we have got Christ, he has got the authority. And we are well secured. How do you practice this authority? Na mtu aniambie nikipitisha time. Now, how do you effect this authority? Listen to me, brethren. Can somebody say through spoken word? Maneno yaliyotajwa, hiyo ndio njia moja kwanza ya kudhihirisha uko na mamlaka. Wakikuyu wanasema mũndũrũme nĩ Ah. Kwa hivyo hata kama kamzee ni kakonde aje kwa nyumba, lakini kagurume kafanya nini? Hata kama mama anatoshana, huyu mzee ashaguruma. I tell you, we've got power in our spoken word. Jina la Bwana litukuzwe. I don't know whether you're getting what I'm saying. You don't have to be big physically, but if you have got a voice, you have the authority. Oh, you cancel, you cancel, you cancel. And I have scriptures to prove this. Eh? Example is in creation. That is Genesis 1. Please don't even go there. Okay, you may go if you want. Genesis 1:3. The Bible says, and God said, can somebody say, and God said? Si mseme tu kwa ujasiri, and God said. Unaona hii imeandikwa hapo, then God said. Hiyo sasa ndio nafunza saa hii. Hiyo ndio nasema ni authority. Wewe ulisema nini kwa hiyo shida? What did you say to that problem? Hallelujah. Hey, hey, hey. Do you hear what the lady is saying? One time there was an air crash in this country. Some politicians were coming from Rift Valley. Mnakumbuka bali yenu. Na ndege ikaanguka pale Mai Mahiu. Na Wanjiru Kihoro akasema tunafanya nini? Kamwari. Wanjiru Kihoro, the MP from Nyeri, said, we are dying. And she did what? The pilot came from our village. He survived without a scratch. The power of the tongue. Hey, the power of the... Are you getting what I'm saying? What do you say over these issues? Then God said, let there be light. Jina la Bwana litukuzwe. I proclaim today in the name of Jesus, let there be light in Kizito. Kwa nyumba ya Alice na Mathu na kuwe na mwangaza. Hey, I declare. Glory be to God. When that exam comes, declare I will pass. Hey, declare, declare. You exam, you are here to tempt me. I'm here to clear you. I mean, speak over issues. Mumenisikia hiyo? There are enough scriptures to prove that. Si tuko mpaka na hiyo the power of the tongue. Whatever you say, you become. You know, there are so many scriptures. I don't want to mention them. But that Genesis is full of, and God said, let there be light, let there be animals, let there be vegetation. God never involved his hands. It was a mere mention of his word. If I am in God, kama niko ndani ya Mungu, naweza amrisha mambo na ikawa. Jina la Bwana litukuzwe. Wanaojua hivyo waseme amen. Siku moja nilisimama hapa kwa hii madhabahu nikasema UKCH Nissan Vanette 200. I am tired of you. Si mlikuwa kwa hiyo kesha? Nikasema nimechoka na nimekuendesha sana. God gave me another car. Like Pastor Kikuna was saying yesterday, siko hapa nje. Come on brethren. Come on brethren. Mention, say, proclaim. Sijui kama mnanisikia. Give your neighbor high five, mwambie pa. Siku Manguo inanifitiki vizuri. Kuna zingine you can ask for some others from our God. Hey, unajua the way we comfort ourselves. Hati hii gari, hii bicycle, hii radio, hii TV. Kama juzi nilipelekwa na watoto wangu kwa supermarket, wakaniambia, "Baba, angalia TV yetu na angalia hizi ziko hapa." Sioni challenge. Wananiambia sasa kale ketu, nikawauliza yetu ni kama nani? Wakaenda kengine kadogo wakanichorea. Kaniambia, they told me, "Baba, baba, hey, sema kitu. TV yetu ikue." Na ninaisemea by the way. Jina la Bwana litukuzwe. Now the next thing you get authority into practice, it is to be found in the book of Revelation. The Bible says they overcame him. Are you there? 12:11 of the book of Revelation. Once you proclaim, there is also testimony. Can somebody say testimony? Si unasikia nawapea testimony ya gari? Shetani ni mbaya sana. Anasemanga nyamazia hiyo maneno usionekane una malingo. Lakini Yesu anasema toa ushuhuda. Go and show yourself to the priests. You are healed. How can you be healed and go home? Hallelujah, glory be to God. If God does something for you, give a testimony. Ah, hamnisikii nyinyi. Media is all about testimony. Uliona nini? Gari kakuja na hii kakuja zikakutana. Si ni testimony inatoa? Glory be to God. We shall give testimony of the doings of our Lord. Yesu ametujengea ukuta na tuseme, hey, Yesu ametujengea ukuta. Wacha kujifanya, unajua by the way, we were brought up karibu tulelewe vibaya sisi. Kwa sababu wazazi walikuwa wanatuonyesha hata ukinunuliwa kiatu mpya, usiende usifae, unafanya nini? Unajionyesha. Haukumbuki hizo siku? Ukinunuliwa nguo unaambiwa, ikara gũkũ kwanyu wathiĩ kwene. Unaenda kwa wenyewe ndio ukaonekana uko na. You remember that kind of a thing, eh? And I even remember some people mkipita shule ako na grade nzuri, hataki kusema, anaficha ficha. We've got to proclaim the doings of the Lord to the world. Glory be to God. Therefore, Revelation, please let me read for them that one. Revelation 12:11 says, and they overcame him by the blood of the Lamb and the word of their, maybe you can put it on the screen for people to see. So that is the next thing. And they overcame him. Who is the him here? The enemy, the devil. By the blood of the Lamb. Si nilifunza hapo mambo ya blood the other day. And the word of their what? And the word of their what? Ukiwa uko na ugonjwa utolee ushuhuda. Hey! Unawaambia yeye soma na kusikia, lakini I am healed. This is proclamation of God's words because I know he says by his stripes we are. Sasa unaiambia jina la Bwana litukuzwe. Can I hear an amen in the house of God? Three words and probably I finish because somebody is not telling me about time. It is time now. There are three words. There is decree. Can we say decree? Declaring and proclamation. Maneno mangapi? Decree, declaration and proclamation. Sasa nimewafunza ndio tu exercise hii authority, hatuwezi nyamaza. Hatuwezi nyamaza. Lazima tuambie Kizito, Yesu ni Bwana. Lazima tuambie walevi, Yesu ni Bwana. Lazima tuambie government kuna Yesu, kuna Mungu. I like the courage I'm observing in Pastor Kipkuna nowadays about government. Anatuambia sisi ndio tumepewa hii kitu. I wish I can talk the way he talks. Na anasema tutaikata, tutaielekeza. I believe in Jesus' name we've got authority to command, to command, to command the government in Jesus' name. How can they abuse our government like this? Yet we are sleeping. Kizito, are we going to rise up and talk? Are we going to proclaim? Are we going to exercise authority? Jina la Bwana litukuzwe. Now, when I make a decree, when I do what? This is a legal statement. Woo! Have you heard of a lawyer who talks without knowledge of law? No. And I tell you this because of time. Decree is not made by lawyers. Decree is made by magistrates and judges. Hey! Decree kwa Kiswahili sijui ni nini. Sasa nani atanisaidia? Ni usemi ama ni kauli, eh? Kauli haifanywi, hauwezi fungwa na wakili, brethren. Hauwezi Na nani? Unafungwa na judge ama magistrate. Because, and I bless God because of this one. Can I hear an amen in the house? Because probably shall have more meetings of prayer as we continue to make decrees, to make decrees in our lives. Si tuko katika mwezi wa maombi. Tutakuja hapa tufanye decrees. Tufanye nini? Because I was reading and I was getting to understand that decrees are establishing new things. Hiyo ikanifurahisha sana. New thing to establish, kusema na hapa Kizito patakuwa na 10 seater cathedrals church. That is a decree. It is coming to be. It is not, it has not been there before, but it's going to come to be. It is a decree because we've got authority. Can we say amen? Now, we are very fond of making declarations. If I had other time, I would explain to you why you should not make declarations without a backing of authority. Usikawai, sasa nimetoka kwa decree, niko kwa declaration. Declaration is a mere announcement. Declaration is a what? Announcement of something that has been promised or established. We are made of promises of God. God says, if you obey, if you do this, if you do this, we make declaration based on that word. That's something very beautiful. Probably we are not utilizing the many declarations we should make that are in the Bible. You know, the book of Isaiah 1:19 says, "Well, come to me and let us reason together. If you obey, what shall happen? You will eat," Isaiah 1:19, "you shall eat the good of the land." You know, there we are making a declaration of a written word. But now, I want to caution us. I want to caution us. If you want a scripture for that, you can write 1 Peter 2:24. 1 Peter 2:24. He himself bore our sins in his body on the cross, so that we might die to sins and live righteous life, righteously. By his wounds you have been healed. That last part there is a declaration that by his wounds you've been healed. Nimewambia time ndio sina, kwa sababu nataka niwaambie hatari moja, kufanya declaration pasipo na backing. Eh? Wana wa Skeva wakaona mapepo inafukuzwa, wakaona hii ni tabia nzuri, wakasema hata sisi. Hey, glory be to God. I think I better stop there because of time. Let me stop there. But I hopefully I'll get more time to share on that. We know what happened to the sons of the Sceva, don't we? Tunajua kile kilifanyika kwa sababu walikuwa wanajaribu kusema ati yule Mungu wa Paul, we hear the God of Paul, eh? And Peter, that one. They got the beating of the day. Biblia inasema walitoka hapo wakiwa wamerarua mpaka manguo. They went naked. Seven of them by one demoniac man. We've got to have the backing of Christ in form of authority so that we can approach issues. Let's rise on our feet because of time.